Msanii wa muziki wa hip hop nchini Tanzania ambaye kwa sasa yuko zake pande za Marekani, namzungumzia Wakazi, amemjibu Salmin Swaggz katika mtandao wa X. Alianzisha mjadala akiwa anatetea hoja kwake Diamond Platnumz kuhusu ujenzi wa arena na kusisitiza kuwa ukubwa na ushawishi wa Diamond Platnumz una viwango vikubwa kwenye jamii na unasikika zaidi kuliko muziki wake pia. Salmin Swaggz alisema kupitia posti yake akidai kwamba Diamond Platnumz ushawishi wake ni wa vizazi, generational influence, unaovuka mipaka zaidi ya muziki na kwamba maoni au ushauri wake una uzito mkubwa kuliko wengi kwenye tasnia ya muziki. Aliandika, binafsi najua Diamond Platnumz sio mtu wa kawaida kabisa. His influence is generational and goes beyond music. Nimeangalia interview yake, sijaona kibaya alichosema zaidi ya kuikumbusha tu serikali suala la arena. Ushauri wake una nafasi ya kusikilizwa haraka kuliko wewe. Sasa kwenye hichi ambacho amekiandika, Wakazi alikuja kumjibu hapa. Wakazi aliandika, chacha kumsifia sana bwana mdogo haitakusaidia wala yeye haitamsaidia. Wakazi aliongeza kuwa arena haiwasaidii chochote wasanii kwa karia zao. Sasa kile ambacho kwa urefu ambacho Wakazi ameandika, hacha kumsifia sana na haitakusaidia wewe wala yeye, wewe wala msanii yoyote ambaye ndio mpo kwenye prime time. Arena haiwasaidii kitu chochote kwenye karia zenu. Wasanii walikuwa wanasuasua kujaza Maisha Basement na Billcanas mpaka wajazane rundo na kutoa complimentary 200 ndio mtake arena ije kuwakomboa. So huo ni ujumbe wa kwake Wakazi. Cha kwanza akimtaka Salmin Swaggz acha kumsifia sana, haitakusaidia. Lakini pia kwa upande mwingine amegongelea swala la arena na kusema kwamba halitawasaidia wasanii kwa sababu walikuwa wanasuasua kujaza Maisha Basement pamoja na Billcanas, na sasa wanataka arena, haitawasaidia kitu chochote. Huo ni ujumbe wake ama ni maoni ya Wakazi. Wewe pia utaweka maoni yako kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZD, hii ni Simulizi na Sauti. Msanii wa muziki wa Bongo Flava D-Voice ametoa mtazamo wake kuhusu uhitaji wa arena nchini kwa wasanii akisema kuwa tumechoka kuimba sehemu za wazi, mtatua na mvua, mtatua kwa baridi. Lakini pia akatupa kautani kwenda kwa mabrother. Sasa hapa utani anasema simemsikia mzee wa viwigi. Hapa inaonekana kama anamtaja Diamond Platnumz kutokana na muonekano wake wa sasa hivi wa wigi kuanzia ametoa ngoma ya Happy. Umeona inavyoonekana, sijasema ndio hivyo. Lakini upande mwingine akasema achaneni na kaka Kibonge kama yeye hataki arena. Kaka Kibonge ni nani? Nimeona komenti nyingi zinaenda kwa Harmonize, sijasema mimi. Lakini pia kwa upande mwingine amezungumza vitu tofauti tofauti. Msikilize hapa D-Voice na utoe maoni yako kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZD, hii ni Simulizi na Sauti.